Karibu tena mpenzi mtazamaji wa chaneli ya kupendwa Nia ni Maarifa. Katika makala leo tunawaletea simulizi inayomhusu mwanamke aliyebadilisha maisha ya wanawake wote duniani. Msimulizi wako katika makala leo ni mimi Arther Daima, na pia anapatikana katika mtandao wa Instagram kwa jina la Arther Daima. Mary Beatrice Davison Kenner, mwanamke ambaye bila shaka mimi na wewe hatujawahi kumsikia kuhusu yeye. Wakati ni kati ya watu waliogundua vitu muhimu sana vilivyorahisisha maisha ya hapa duniani. Ni nini unadhani kinaweza kusababisha kutokumfahamu mwanamama huyu aliyekuwa na mchango mkubwa sana hapa duniani, hasa kwa wanawake? Si jambo jipya, ni kitu ambacho mpaka leo Wamarekani weusi hukipigania: ubaguzi wa rangi. Mwanamama Kenner alizaliwa mnamo tarehe 17 Mei 1912 huko kaskazini mwa Carolina nchini Marekani, akijikuta kuwa Mmarekani mweusi. Mary Kenner alibahatika kuzaliwa katika ukoo uliobarikiwa hulka ya uvumbuzi, kwani baba yake mzazi aliyefahamika kama Sidney Nathaniel Davison aliweza kuvumbua vitu kadhaa kama machela zenye matairi kwa ajili ya magari ya kubebea wagonjwa hospitalini, pia washa za kusafishia madirisha ya treni na vitu vingine kadha wa kadha. Babu yake Mary Kenner naye alijaliwa kuvumbua ishara za mwanga zinazotumika kwenye treni. Lakini baraka hizi katika ukoo haukuweza kusaidia ukoo huu, kwani uvumbuzi wao uliishia kuibiwa na watu weupe. Dada yake Mary Kenner aitwaye Mildred Davison Austin Smith ni kati ya ndugu wachache katika ukoo huu waliobahatika kunufaika na uvumbuzi wao. Dada huyu aliweza kuvumbua, kupata hati miliki na kuuza kwa wingi michezo ya bodi. Mary Kenner alimaliza elimu ya juu ya sekondari mwaka 1931. Baada ya kumaliza ngazi hii ya elimu, aliweza kujiunga chuo cha Howard ambapo alishindwa kumaliza kwa sababu za kiuchumi. Changamoto hii ilisababisha mwanamama huyu kutokuwa na stashahada yoyote na hivyo kushindwa kuendelea na elimu yoyote ya juu zaidi. Na kwa kuwa kwa nyakati zile wanawake walikuwa hawakubaliki katika sekta za kisayansi na elimu, hali hii nayo ilizidi kumkandamiza Mary Kenner kielimu. Baada ya muda kidogo, Mary Kenner na familia yake walihamia mjini Washington DC akiwa bado ana umri mdogo sana. Na kama Waswahili wanavyosema, mgaga na upo haliwali mkavu kamwe. Huku ndiko Mary Kenner alipotafuta fursa mbalimbali za kuongeza maarifa mbalimbali na kuweza kuvumbua vitu kadha wa kadha pia. Kuvitaja kwa uchache, mwanadada huyu alivumbua vitu kama tishu za bafuni na bidhaa iliyompa umaarufu mkubwa sana Marekani, ambayo ni tishu za hedhi ama pedi. Wanamama wengi humkumbuka au yawezekana hata mpaka leo wapo watumiao vitambaa kujistiri wakati wa siku zao. Utumiaji huu wa vitambaa ulionekana na hata mpaka leo unaendelea kuonekana kutokuwa na ufanisi mkubwa kulingana na hali ya maisha ya wanawake hivi sasa. Mwanamama Mary Kenner aliliona tatizo hili ingali mapema sana na kuanza kutengeneza mbadala wa vitambaa. Alianza kwa kuvumbua mikanda safi, wazungu wanaita sanitary belt, ambayo ilikuwa inavaliwa kama mikanda ikiwa na mifuko ya kuwekea tishu isiyovuja. Mary Kenner aliweza kumaliza maombi ya hati miliki mnamo mwaka 1954 na ilipofika mwaka 1956 maombi yake yaliidhinishwa. Wanawake wengi walipenda ubunifu huu mpaka ikampelekea Mary Kenner kutafutwa na wawekezaji kutoka kampuni ya Sonna Park. Kwa bahati mbaya, kampuni hii ilikata nia ya kuwekeza katika biashara ya Mary Kenner mara tu walipogundua kuwa mwanadada Mary Kenner ni Marekani mweusi, yani Black American. Mwanamama huyu akaendelea kupiga moyo konde na kuzidi kutafuta wawekezaji wengine. Ikafika siku akapigiwa simu na kampuni iliyokuwa ikitaka kumsaidia kutangaza biashara yake. Katika interview moja, Mama Mary Kenner aliwahi kukiri kuwa, nilifurahi sana kupata ile simu, kwani nilidhani mwisho wa changamoto zote katika biashara hii umefika. Baada ya kukata tu simu nikaanza kuhisi majumba.
Magari na vitu vyote nilivyokuwa na vitamani vinakuja. Mary Kenner alijawa na furaha isiyo ya kifani na matarajio kibwena, lakini mambo hayakuwa kama alivyodhania. Baada ya siku chache, mwakilishi wao akatumwa mjini Washington DC kumwambia kuwa ushirikiano huo uliokuwa unatarajiwa kuidhinishwa umeshindikana. Hapa ni afadhali mwakilishi katumwa kwenda kumpelekea ujumbe huu mbaya, kwani kidogo uamuzi huu umeonesha heshima yao kwa Mary Kenner, japokuwa ni Mmarekani mweusi. Mary Kenner aliendelea kukataliwa na wawekezaji wengi na kufikia hatua ya kushindwa kuendeleza biashara yake kwa kukosa fedha kabisa. Muda wa hati miliki hii ya biashara uliisha na ubunifu wake ukaishia kuigwa na watu wengine. Muda kidogo aliboresha bidhaa zake kwenda ubunifu ambao hadi hivi sasa bado unatumika kutengenezea pedi. Baada ya biashara yake hii kukumbana na changamoto nyingi, Mary Kenner ilibidi aendeleze vyanzo vyake vingine vya pesa kama biashara yake ya kuuza maua mjini Washington DC. Alifanya biashara hii kwa miaka yapata 23. Kipindi cha vita ya pili ya dunia, Mary Kenner aliweza kupata kazi katika ofisi za uhasibu na sensa za serikali shirikisho. Wakati anafanya kazi hizi, alikuwa anahamasisha wanawake kuhudhuria michezo ya wanajeshi mjini Washington DC. Katika michezo hii Mary Kenner ndipo alipompata mume wake wa kwanza, waliokuja kuachana mnamo mwaka 1950. Mwaka 1950 Mary Kenner alibahatika kuolewa na mwanaume mwingine aliyefahamika kama James Kenner. Wawili hawa walibahatika kupata watoto watano wa kiume. Hitimisho. Mary Beatrice Davison Kenner aliendelea kuishi maisha yake ya kawaida ya kufanya biashara zake mbalimbali mpaka pale mauti yalipomkuta mnamo mwaka 2006 tarehe 13 Januari.